Il y a 2 jours qu'on est là maintenant. On est bien préparé, on a passé deux séances, on est bien préparé. Et la dernière, elle sera aujourd'hui. Et إن شاء الله, demain, on va faire un bon match. On sait que l'équipe adverse, elle n'est pas facile. C'est une bonne équipe, mais nous aussi. إن شاء الله, demain, on va faire un bon match, إن شاء الله.
Anasema ni kwamba wamejitayarisha kwa huo mchezo na kwamba kama unavyojua wako katika hatua za mwisho kumalizia Ramadhani na kujitayarisha katika hali hiyo inakuwa kidogo kama kuna changamoto, lakini inshallah Mungu akipenda kesho watakwenda kufanya vizuri. Wanajua kwamba ni timu nzuri wanakwenda kucheza nao, lakini watajitahidi kufanya vizuri.
Okay, let's have questions, please. Either to the coach or the player.
Swali limeulizwa kwamba wana siku mbili toka wamefika hapa za matayarisho na kesho wanaenda kucheza na timu ya Simba na hapa kuna hali ya mvua. Je, hali hiyo haiwezi kuathiri katika mchezo wa kesho?
السلام عليكم Pablo. Déjà, comme je t'ai dit hier, c'est nous, ça ne dérange pas la pluie et ça ne dérange pas est-ce que fait chaud, tout ça. Nous, on va jouer, on a l'habitude de jouer des matchs comme ça et إن شاء الله, on va s'adapter avec nos matchs comme il faut. إن شاء الله, on va faire un bon match.
Majibu ni kwamba ameulizwa swali kwamba kama nilivyokwisha eleza ni kwamba kutokana na hali ya hewa ya mvua, aliuliza swali ni kwamba je, itakuwaje, wanaweza kukabiliana vipi na mchezo wa kesho? Lakini alichosema ni kwamba wao si jambo la kushangaza kucheza katika mazingira kama hayo, watajitahidi kucheza kadri inavyowezekana kwa sababu sio mara ya kwanza kucheza katika mazingira kama hayo.
الأجواء هنايا في تنزانيا، واش كتشوف على ان هاد الأمطار اللي كاينه في تنزانيا غتاثر على الأداء ديال اللاعبين، وكتشوف على ان الجمهور الودادي اللي غادي يكون حاضر غادي يوصل لكم هذيك الطاقة الإيجابية باش تفوزوا في هذه المباراة؟
السلام عليكم. وصلنا الحمد لله، وصلنا على خير وبخير، ودوزنا يومين جوج حصات ديال les entraînements دازو مزيانين. هي بصح الا كانت الأمطار كثيرة بزاف بصح كتاثر على أرضية الملعب، ما تتكونش في نفس المستوى اللي تتكون فيها normalement. وبالنسبة les supporters، ديما كيساندونا واخا ما تيكونوش معنا، هما ديما في السراء والضراء، زعما ديما تيساندونا واخا ما كيكونوش معنا، ومن تيكون معنا تيعطيونا toujours ال plus. وان شاء الله غنديروا بالواجب، وان شاء الله غدا نكونوا بالواجب ديالنا ونفرحوهم ان شاء الله.
Okay, more questions?
300 supporters marocains اللي غادي يكونوا حاضرين غدا ان شاء الله. شنو تقدر تقول لنا على هذا الهيجان ديال الجماهير المغربية كل اللي جاي باش تآزر الوداد فيما مشات في l'Afrique؟ Merci.
السلام عليكم. حنا عارفين بجمهور الوداد بلي كبير كبير بزاف، وعارفينهم كيتبعونا فين ما مشينا، و surtout الوداد، يعني ماشي غير الوداد، الجماهير الوداد كيبغيها كيحبها زعما المغرب كامل، يعني داكشي علاش كنلقاو ديما الناس كتبغيها فين ما مشينا، في اي بلاصة مشينا في l'Afrique كنلقاو الناس حدانا بجنبنا كيشجعونا. وبالنسبة les supporters ديالنا راه تيديروا ديما اللي عليهم وتيجيو يحضروا ويساندونا، وان شاء الله حنا نتمناو من ربي ما يخيبناش وما نخيبوش الظن ديالو ان شاء الله.
Of course, it's a special game. For us, it's the chance to get qualified for the next round, for semi-final Champions League. Of course, it's a special game. Always the fact to play away, there are conditions that we know very well. We know there is a tough game, a difficult game, a tough opponent. Of course, we respect a lot Simba. We know the qualities, and they are a very good, very good team, very good players. And because our goal is to get the qualification for the next round, we know here we have to do a very, very good game in everything, in defensive, offensive, being a very good team, working.
A lot in the tactical side and looking for the way to win the game, find the way to score the goal, and of course working a lot because we know the opponent and we know the difficulties of the match and the conditions. And always we know the conditions, and because we know the conditions, we have to work to overcome. We cannot use any excuse. We have to do our best and do our maximum in the field to get our qualification.
I just want to in English.
Okay. I think again je dois parler en français ou en anglais? Okay. I think the most important thing is to get the qualification. That's the important thing. So again, I have to say that we know the conditions of the game, the difficulties of the game, because the opponent, because the other conditions, and the important thing is to be concentrating to the match, to be focused and to do a good game in everything, defending well, attacking well. So the important thing is to know it's a difficult match. It's a chance. It's our chance to get the qualification for the next round, and we have to do our best. Other words is not. We don't need more words. Just to do our best. Tu veux que je dise en français aussi?
Kuna haja ya kubadilisha kwenye Kifaransa? Okay, swali liliulizwa kuhusu maandalizi ya mechi na ugumu wake na kwamba wao maandalizi yako ni kama swali linajirudia. Kwa hiyo wanasema wao wanafahamu huo ugumu wa mechi na wamejipanga kwa ajili ya kuja kufanya vizuri kwa ajili ya mechi, watafanya kila linalowezekana kwa sababu wanajua hii ni chance opportunity ambayo hawataki pia na wao kuipoteza. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana kuweza kupata matokeo.
Okay, of course we know Simba and we know they are good, very good team, very good players. And in my opinion, always to win a game, you start also knowing the opponent and respecting the opponent and knowing the strengths and weakness. So of course we have to analyze the match. We have to play a good match, tough, tough match, and of course the respect for the opponent is 100%. Also the conditions are not, you know, are not. We are not playing at home; we are playing away. And also our team, we have the experience to play tough games away, and we know that the conditions when you play away are not the same. So we have to work a lot to get our qualification. But of course we know, and Simba is really playing very well and having a good players, talent, quality. They have a lot of good players, and we have to be working the match and very tough. The match will be tough, so we have to be very concentrated.
Swali liliulizwa ni kwamba timu ya Simba ina historia ya kufanya vizuri ikicheza katika uwanja wa nyumbani. Je, kocha amejiandaje kwa hilo na kwamba nini matarajio yake, ni kwa asilimia ngapi anachukua nafasi ya kushinda? Kwa hiyo kocha majibu yake ni kwamba amesema wanajua kwamba Simba ni timu nzuri inapocheza nyumbani, lakini wao pia wamejiandaa kwa hilo na wanasema kwamba wako tayari kwa 100% ya ushindi dhidi ya Simba. Wanajua Simba ina wachezaji wazuri, inacheza vizuri, lakini wao wamejiandaa kwa hilo. Na anasema hali haifanani ukicheza kwenu na ukicheza ugenini, lakini wamejitayarisha kwa pambano hilo.